Shikwa kama na mtu mwenye nguvu nyingi akambana kwenye kifua chake.
Ulibanwa kama mtu mwenye nguvu nyingi amekubana kwenye kifua.
Kwenye kifua kwa kweli nikakimbia maji.
Ukakimbia hapa madhabahuni, nikakuombea nini? Maji.
Kwa kweli Mungu kaonyesha mkono wake tangu siku hiyo, hata kama nilikuwa sifiki kanisani, lakini muujiza ulitokea siku hiyo. Baada ya kunywa yale maji tu mara moja, siku hiyo hiyo nilipata uponyaji.
Hebu pigia makofi. Maji yanalo neno lenye, hebu sema amen. Maji ya madhabahu hii hayawezi kushindwa kitu ndani ya mtu, amen. Yanaweza kufuta. Kwa sasa unajisikiaje mwanangu?
Sasa hivi najisikia uzima tena mzima kweli kweli, namshukuru Kristo kanitendea maneno makubwa ndani ya mwili wangu.
Unaweza ukaruka kidogo nikaona kama kweli uko vizuri. Yes, yes. Makofi kanisa la Bwana. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie wewe hufurahi kuona watu wanapokea. Unajua mtu ambaye hapigagi makofi maana yake anachukia wengine wanapobarikiwa. Utachukia sana. Haleluya. Yaani habari ndio hiyo. Kama unachukia, nenda kanunue vitu vya kuweka machukio. Haleluya. Maana hapa kila siku Mungu anatenda. Karibu mwanangu Happy. Nini Mungu amekutendea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nina furaha kuliko maelezo.
Una furaha kuliko maelezo.
Napenda kumshukuru Mungu. Ni mapito mengi nimepitia
Mengi umepitia.
kwenye ndoa, kwenye familia, maisha yote nimepitia hiyo. Lakini namshukuru Mungu amenijibu mambo matatu.
Mungu amejibu mambo matatu. Wasio na wivu hulipuka makofi mengi sana. Vile amejibu hapa na kwako anakuja kwa kasi nyingine. Sema amen. Mwambie jirani yako Mungu Ebeneza habahatishi. Ni kuvumilia. Mambo matatu hayo ni yapi?
Cha kwanza, Mungu ameniheshimisha.
Cha kwanza, Mungu amekuheshimisha.
Mimi nilikuwa sikubaliki
Alikuwa hakubariki huyu binti, familia ya mume wake,
kwenye familia ya mume wangu. Wakapelekea mpaka tukatengana na mume wangu.
hao ndugu zake na mume wake. Kaza sauti mwanangu, kila aliyeko mbali asikie. Yaani wewe sikika kwenye maiki, mwenye wivu azidi kuwivika sana. Haleluya. Awivike mpaka aive kweli kweli.
Basi
Ndugu wa mume wakawa wanasababisha uishi vibaya na mume wako.
kweli. Basi nilikuja nikamlilia baba, baba akawa ananishauri mambo mengi sana. Mpaka ikafika kuna kipindi nikakata tamaa.
Alikuja kulilia hapa mambo mengi, nikawa na mshauri. DJ, fungeni mitambo vizuri, nataka wale wenye wivu kule wasikie. Yaani mimi ninatamani wenye wivu wasikie. Bwana asifiwe. Na kama yuko humu ndani asikie, salamu zimfikie. Sema amen. Mwanangu, ikawaje?
Basi nilipokuwa namlilia baba, yani sometimes nilikuwa na mawazo yanakuja, yani mpaka nasema siendi kanisani. Lakini kuna kitu kinakuja inaniambia nenda kanisani.
Shetani ashindwe.
Kwa kweli nikaja kanisani, baba alivyohubiri ni kama aliniona asubuhi ya siku nzima.
Nikahubiri vile ulivyokuwa unawaza na kufikiria siku nzima. Huyo ndo Yesu tunayemtafuta. Sema amen. Unakwenda kanisani unakutana ujumbe unaohusu habari ya maisha. Hebu sema leo Bwana ana habari zangu. Wangapi wanaamini wanakuja hapa Bwana anakwenda kushughulikia maisha yao? Kanisa, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Aha. Aha.
Basi mume wangu alikuwa anipigii simu, akipiga simu anataka kuongea na mtoto. Mimi nataka kuongea naye.
Baba watoto akawa anaongea na mtoto tu.
Ilikuwa imepata kama miezi
Wewe hataki kabisa kukusikia.
hatuongei kabisa. Yaani akipiga simu tu anauliza mtoto yuko wapi, anampa, anaongea naye, akimaliza anakata. Basi
Ulikuwa umbembelezi au ulikuwa unaongea sauti ile ya kigaidi?
amna,
Akipiga halo halo. Unajua mama, kuna sauti za kumfanya baba akukumbuke. Mwambie jirani yako message send wewe baba. Usiongee na mume wako kibabe. Ongea na mume wako kama mke wake. Sema amen. Hata kama yuko choka mbaya, wewe ongea ile sauti ya kumfanya ajisikie kama bosi. Haleluya. Hawezi kukusahau. Mwanangu.
kaenda hivyo nikawa bado namlilia Mungu, nalia nalia hivyo hivyo. Basi Mpaka mwisho wa siku mimi sasa ikabidi nijishushe, nikamuomba msamaha. Nilipomuomba msamaha,
Pigia makofi hekima hii ya kujishusha. Ukamwomba msamaha.
Nilimwomba msamaha, akanipa masharti yake, japokuwa alikuwa ni magumu. Nakumbuka nilikuja nikamwambia baba, baba akaniambia usifanye, acha. Basi
Alipewa masharti magumu, ili usiyaseme hayo masharti. Yaani kuna vimasharti vingine.
nikawa naendelea kumwomba Mungu. Namshukuru Mungu toka mwezi huu umeanza.
Mwezi huu wa 8
Yaani anapiga simu masaa 24.
anapiga anasemaje? Huyo ndiyo Bwana, sema wewe. Masaa 20.
Yaani nikiamka asubuhi naweza nikakuta missed call zake 3 na message.
Unajisikiaje ukiona umetafutwa na mtu aliyekuwa anakuona huna mwelekeo? Unajisikiaje?
Ukweli namshukuru Mungu.
Kukunena kidogo. Pigeni Yesu makofi mazuri. Huyu binti nilimsihi sana, nikamwambia tulia, usifanye chochote kikubwa, omba Mungu, Bwana atafanya kazi. Bwana amefanya kazi, majibu yamekuja mazuri. Ngoja amalizie.
Basi tukawa tumeongea, akaniambia nirudi nyumbani.
Anaomba urudi nyumbani Moshi.
Yeye kwa kuwa wao ni Waislamu sikuwakubalia haraka haraka. Nikamwambia nipe kwanza muda. Nikaja nikamwambia baba. Baba akaniambia kama wana nia watatuma mtu. Ukweli kweli wana nia.
Nikasema kama wanania watatuma mtu, maana mimi nilikwambia usijipeleke.
Kweli ndugu zake wakanipigia simu, babake mdogo akanipigia simu.
Baba yake mdogo.
Akaniambia sisi tumekaa kikao, tunataka wewe urudi nyumbani. Nikamwambia baba, mimi situation niliyotoka nayo huko sio nzuri, kwa hiyo siwezi kurudi tu moja kwa moja. Mimi mwenyewe nilipo nina wazazi wapo. Kwa hiyo kutoka tu nyumbani na narudi kwa mume wangu hawatokaa wanielewe kwa sababu ya kitu kilichotokea. Kweli baba mdogo alimtuma mdogo wake, wakaenda mpaka Dar. Bahati nzuri namshukuru Mungu alimkuta baba, kwa hiyo wakaongea naye.
Dar es Salaam.
Wakaongea na baba. Kwa hiyo mambo yote yameisha. Namshukuru Mungu.
Wenye wivu wasipige makofi. Wenye wivu wanune. Wasio na wivu tushangilie makofi mazuri. Asante sana. Kwa hiyo unarudi Moshi. Anamelemeta. Anamelemeta. Kama moshi anarudi tena. Anarudi kwa upako wa Ebeneza. Sema amen. Barikiwe sana mwanangu. Mungu aendelee kukulinda, urudi kwenye ndoa yako kwa heshima kubwa. Amen. Kuna wakati alifika mahali akasema sijui niahirishe hii ndoa, nikamwambia tulia. Amen. Mgeukie jirani yako mwambie tulia. Mwambie tena, kwa nini unawaza? Kwa nini una huzuni? Unamwamini Baba wa mbinguni, mwamini na nabii. Pokea muujiza wako. Haleluya. Hebu tusikilize ushuhuda kwa mama yangu hapa. Mama karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi natoa ushuhuda wangu kuliko hamnioni hapa.
Nakukaribisha.
Manake nikija kanisani hapa moyo unaniuma sana. Basi ndio nikaona afadhali ngoja nitulie nyumbani.
Moyo ulikuwa unauma kwa sababu gani?
Moyo nikifika hapa tu kanisani, nikisikia tu unahubiri, moyo unaniuma.
Kwa nini?
Sijui sielewi. Lakini sasa
Unaisikia hebu muulize, unaisikia hii? Muulize hapa, lawezekana wewe unaumia.
lakini Baba ninakushukuru, yamenikomboa maji haya haya haya. Mpaka leo nimekuwa huru.
Wapi makofi kwa Yesu?
Yamenikomboa maji. Natamani Ningekuwa na hela niyatoe matano manne ikae ndani mwangu.
Maji yanaondoa pepo la kuumia anapokuwa kwenye ibada.